Moja kwa moja nidumbukia mazima.
Kwa nini?
Sio kutoka huko jamaa Bwana Yesu.
Ndoa zinachosha.
Yaani
Kwa kama kungekuwa kunaruhusiwa kuingia na mkongojo tungeingia.
haki ya Mungu. Maana huku ukipiga huku shetani anasema mimi naingilia huku. Anaingilia kwa baba. Ukipiga huku shetani anakuambia mimi naingilia mlango wa jikoni na mwagia tu chai. Ukipiga yaani wewe ni vita tu sasa. Sasa ni vita. Mungu wangu.
Ukipiga huku yeye anachoka. Yaani yeye kazi yake uchokozi uchokozi.
Anatafuta badilisha njia.
Akiona huko umemweza anakuja hivi.
Ehe.
Anabadilisha.
Eh.
Kwa hiyo tusipokuwa makini tunaweza kuingia mbinguni na mkongojo.
Eh.
Sasa inaruhusiwa kuingia na mkongojo sasa?
Sasa utafanyaje? Maana majaribu yamezidi.
Lakini tunaambia lazima tutafuta machozi. Kwa hiyo tutafuta machozi halali maana.
Kitambaa kile ambako unakipigia umeshatambaa.
Yaani. Acha. Natembea na magoti maana yake miguu.
Unasema baba,
Kikombe chako na kinywea. Andika na kikombe chako na kinywea maana bidi ukinywee tu. Ese.
Unamkuta Yesu pale kasimama na kitambaa, unasema baba, nianze tu mimi maana
Maana miguu haiendi tena hapa na nakuja kwa magoti. Aisee hapana. Niko kanisani sasa namwaga chai kule. Nafunga milango. Ukiingia ni wapi baba? Sasa unajua unasimama wapi?
mara kafungua milango siki.
Yaani